Tamatika baina ya Wiliete na Dar es Salaam Africans pale Angola, na mchezo ukitamatika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Kwanza mmekionaje kikosi chenu?
Kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu tumecheza mechi yetu vizuri na mwalimu alipanga timu vizuri, wachezaji wamepambania timu, tumepata matokeo ya goli 3. Mwisho wa siku alivyokuambia, klabu bingwa ni michezo ambao wa kuchanga karata vizuri. Tumechanga karata vizuri, tumepata magoli 3, tumeweka mazingira ambayo ya kufuzu katika mchezo unaofuata. Na imani timu jinsi ilivyocheza, timu jinsi ilivyoplay, tuna timu mzuri klabu bingwa mwaka huu tutafanya majambo makubwa. Kwa sababu ukiangalia kila mchezaji ameplay part yake, kila mmoja alipata nafasi ametumia vile anavyoweza. Na imani kwamba mwaka huu inshallah tunafanya makubwa kwenye klabu bingwa, na ukifanya masaa tunapita kwenye malengo ambayo tuliishia mwaka jana robo finali, tutakwenda mpaka kwenye finali yenyewe moja kwa moja.
Timu inaonekana ilikuwa inatengeneza nafasi nyingi kama tulivyokuwa tumeongea. Timu inatengeneza nafasi, lakini nafasi nyingi sana zimeonekana kipindi cha kwanza, wachezaji wakikosa nafasi. Dube nafasi 5 za wazi kabisa tunaweza kusema, lakini hiyo halikuondoa Yanga kushinda, lakini nafasi wanatengeneza lakini zinakosekana. Hii inaathiri kiasi gani?
Labda nikwambie katika nafasi ambazo Dube amepoteza, ambayo mimi naiona moja kwa moja amepoteza nafasi ya kwanza kabisa ambayo alipata mpira baada ya kufunga ule mpira akaokosa. Lakini mipira yote ambayo unasema Dube amekosa, Dube kapiga on target, kipa kaokoa. Au utemegea kwamba hata kama golini kuna kipa akipiga ndo afunge tu. Unajua kuna nafasi ambayo imepotea kwamba mchezaji amepiga nje, kapiga vibaya, lakini amepiga on target, anachambua na kuta kipa anacheza. Lakini lazima asifiwe golikipa ambaye naye anakula mshahara pale. Na nafasi ambayo ameipata moja kwa moja ambayo amekimbia na mpira amekwenda kufunga. Mimi nikwambie kitu kimoja bwana Mola, huu ni wakati ambao timu imetoka kwenye pre-season. Kila mchezaji bado hajakuwa kwenye ubora ule ambao upo kwenye ubora wake. Unajua unapofanya mazoezi jimu, unakuja uwanjani, unaona mchezaji moja kwa moja hajakuwa mwepesi katika zile mechi. Lakini na imani kwamba timu yetu ni mzuri, inacheza vizuri na itafanya kila ambacho tunakiona kiko bora, na katika mashindano yale ya CAF tutafanya vizuri. Mwisho wa siku mchezo unaokuja nyumbani utakuja kuona kama leo tumeshinda goli 3. Na imani mchezo wa Dar es Salaam zitakuwa zaidi ya 3 kwa sababu tutakuwa tuko nyumbani mbele ya mashabiki wetu ambao wanacheza mpira vizuri, ambao wanashangilia vizuri. Na imani tutacheza mchezo ambao wa kufurahisha zaidi ili mradi tupate matokeo zaidi, na ukizingatia kuna milioni 5 za mama ndio itakuja kutuchagiza kabisa. Kwa mfano kama leo tutachukua milioni 15, umeona? Kwa hiyo mchezo nyumbani tufunge goli 6 7 ili tupate milioni 35, ukichanganya na zile zake zaidi ya milioni 45 hivi.
Kuna mtu alikuwa ananiambia mkutaka kushinda nyingi kwanza ili msije mkakatiza tamaa wakagaili kutokuja huku.
Hiyo kwenye mashindano ya CAF sasa hivi ndio jambo alipo. Mambo ya kusema timu imefungwa nyingi nyumbani isende ugenini, hayo mashindano yashapita. Kwa sababu umeona hata mwenyewe sasa hivi hatua za awali, tukipindikiza hatua za awali kwa klabu hazipati fedha. Lakini sasa hivi na sisi tunaanza kuwa wakubwa, hatua za awali unaona kuna milioni 24, milioni ngapi, bilioni ngapi, 20 ngapi ile? 200 na ngapi? 240 ile imewekwa pale. Kwa hiyo timu lazima isafiri. Huwezi kusema ni timu inawekewa hela kama ile ishindwe kusafiri. Tushatoka katika mazingira timu kugomea kutokuja katika timu katika nchi jirani. Kila timu sasa hivi inajua ikishiriki klabu bingwa inatakiwa icheze mechi mbili katika hatua za mtoano kama hatua za makundi. Hata kama tungaliwafunga 7, tungaliwafunga 8, mimi na imani wale Bongo angalikuja kumaliza ratiba yao kama ilivyokuwa, lakini na imani kama timu ya mpira haiwezi kukata tamaa kwa goli 3. Itajipanga, itakuja Benjamin Mkapa, huwezi jua naweza akapata 1-2, 1-3, lakini kusema uje kutufunga nyumbani hiyo sio rahisi, kwa sababu timu yetu imeonyesha kwamba timu ambayo kwa tumewaacha mbali sana, sisi timu yetu tumewaacha mbali sana. Japo nilikuwa naangalia timu yao kwamba na wachezaji mmoja mmoja wana uwezo, lakini bado kitimu haichezi vizuri. Na imani wakija Benjamin Mkapa anajipapatua anaweza akapata goli 1 au 2, lakini tutafunga zaidi ya 3.
Rotation ya kikosi imeonekana ikiwa kubwa sana kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kutoka mchezo mechi ambazo wachezaji ambao wamecheza mechi ya Ngao na leo, kutoka mechi ya wiki ya Mwananchi na leo, rotation inaonekana kuwa kubwa na wachezaji kila anaingia anafanya wonders kuonesha uwezo ambao wamepatiwa.
Nadhani pale kikubwa ndo kama alivyosema rais wetu wa klabu kwamba yeye mwaka huu ndo amesajili timu bora kupita misimu yote, na inaonyesha kwamba wachezaji ambao waliokuwepo waliokaa benchi na waliokuwa ndani, kila anakuja kuingia anaonyesha moja kwa moja anaweza kukupatia kitu. Sio kama zamani mchezaji ambaye akianza ndani ukiona mwenzake unajua anakuja baka pamoja kwa moja. Sasa hivi maana kwa sababu tumo sheria nasema wachezaji 11 waanze, ndio wanaopewa nafasi ndio takiwa wafanyeje waanze. Lakini kwa wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu ni kweli kabisa inaonyesha kwamba wachezaji ambao wana uwezo kupambania timu yetu, na imani tutafanya vizuri katika michezo ya kimataifa na ligi kiujumla.
Inaonekana bwana mdogo Edmund John anasoma mchezo, anaingia, anaenda kuongeza goli.
Nadhani katika usajili ambao tumeufanya msimu huu wachezaji wa kizawa wawili Edmund John na mwenzake Francis Chikola.
FM Chikola.
Ephraim Chikola, wachezaji ambao wanaonekana moja kwa moja watakuja kusaidia timu yetu, wachezaji wa ndani, kwa sababu unavyowapa nafasi wanakuonyesha kwamba sisi tuna kitu na tunaweza kupambania Yanga na kupeleka katika malengo ambayo waliojipangia. Mwisho wa siku wale wachezaji wetu wa ndani lazima tuwasapoti ili wafike malengo ambayo wale wachezaji ambao wanatakiwa kutoka tena timu zingine kuja timu kubwa wajue kwamba ukiwa mchezaji mzuri ukipambana ukienda na Yanga unapata namba. Kama ulivyoona tulivyomchukua Mzinzi sasa hivi anatusaidia, na wale wanataka wapambane wafike pale ambapo alipofika Mzinzi, ili mradi waje kusaidia taifa letu na Yanga kiujumla.
Timu kapteni leo anarudi uwanjani, Super Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mimi Bakari Nondo Mwamnyeto sina kwamba sio kwamba ni mchezaji mbaya. Kama nilivyokuambia, mwisho wa siku wachezaji 11 ambao wanataka kuanza mechi. Mwalimu leo ameona kwamba aanze na Bakari, kaanza na Bakari na mwenzake Baka, timu imeenda vizuri, na kama nilivyokuambia kwamba huu msimu kwa Yanga mchezaji ambaye atolegea maana atapoteza namba. Ni mwalimu ambaye anaonyesha kwamba yeye akalili jina, yeye anaangalia mchezaji gani ambaye anampa kitu kizuri mazoezini ndio anompanga. Kwa sababu kama ingalikuwa mwalimu ambaye anasema yeye anakalili majina, unakuta kama kina Musa Balakonte, wachezaji ambao wakubwa wametoka kule nje ya nchi, lakini mwisho wa siku anaanza kina Andambwile, umeona? Unaona kina Celestine Okuwa anaanzia nje. Na maana kama sio mwalimu kwamba anakalili mchezaji ambaye ametoka kwenye ubora akija kwake atacheza tu. Anapanga mchezaji ambaye moja kwa moja anamuonyesha vizuri mazoezini ndio anampa nafasi.
Tumalizie hapa, unalipa asilimia ngapi na unalipa uwezo gani goli la Azizi Andambwile?
Asilimia ni asilimia, goli kama goli, amepata nafasi nzuri, kapiga kipa mpira hajauona, hajakuona mpira ushakuja kwenye eneo lake, kafunga goli. Mwisho wa siku afunga goli zuri ambalo yeye linamuongezea confidence sasa kwamba pale alipo azidi kuwa mchezaji mkubwa zaidi. Nina imani mechi ya pili anapata nafasi na leo kafunga goli, kama mchezaji anamuongezea confidence ya kufanya vizuri katika timu ya Yanga.
Kituo kinachofuata mechi na Pamba Jiji, mkitoka hapo mnaenda kukutana na mnarudiana na Waleti.
Kwenye ligi yetu ya ndani, kwa sababu timu nyingi mimi na imani kwamba hazina ushindani kwa Yanga Afrika. Mimi nakwambia, yani kwa hizi timu za ndani tutazipopoa sana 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 sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kwa timu za ndani
tutazipopoa sana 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 sana. Nina imani tutazipopoa sana. Sisi tuna quality kubwa.
Lakini mechi ni muda mfupi sana zinachukua, kwa sababu tarehe 23 I think ndo mnacheza, kutoka hapo tarehe 27 mnaenda kucheza tena mchezo wa kimataifa.
Sisi msimu tuna timu mbili. Tunaweza kucheza hii au ligi kuu na klabu bingwa. Nina imani tukiamua kupanga hivyo tunapanga. Haina shida yote, mimi nakwambia. Tuna timu mbili sisi. Yaani tuna timu mbili ambazo zimenyooka.
Msije mkaanza malalamiko lakini.
Sisi Yanga wote tumeshaacha kulalamika. Si kama marefa sasa bado tunasema, lakini sio kwenye pichi. Kama marefa sasa lakini kusema tu ratiba ngumu. Hatujawahi kusema ratiba ngumu sisi. Hata mwalimu juzi amekwambia ratiba, haiwezi kuzungumzia ratiba kwa sababu ratiba ndio kila mmoja anacheza. Huwezi kuzungumzia ratiba kama unacheza pigeto sawa. Umeona Singida ametoka, Azamu ametoka,